Hujambo mwanaspoti, natumai kwamba upo salama kabisa. Karibu tuangalie dili za uhamisho bara Ulaya. Tutakuwa tunaangalia ligi kuu ya Uingereza ambayo wachezaji wengi wamefanya uhamisho kutoka timu tofauti tofauti. Kumbuka jana ndio siku ya mwisho ama siku ambayo dirisha la usajili ya Januari lilifungwa rasmi. Karibu kama kawaida tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa kwamba Eiran Cashin amesajiliwa kutoka Derby County kwenda Brighton kwa mkataba ambao haujawekwa wazi. Kisha Kevin Danson alisajiliwa kutoka Lens kwenda Tottenham kwa mkopo akiwa na jukumu la kununuliwa. Kisha Patrick Dorgu alisajiliwa kutoka Leeds kwenda Manchester United kwa ada ya pauni milioni 25 pamoja na nyongeza, yani add-ons. Kisha Michael Kayode alisajiliwa kutoka Fiorentina kwenda Brentford kwa mkopo. Omar Marmoush alisajiliwa kutoka Eintracht Frankfurt kwenda Manchester City kwa ada ya pauni milioni 59. Julio Asensio alisajiliwa kutoka Brighton kwenda Ipswich kwa mkopo. Kisha Andreas Garcia alisajiliwa kutoka Levante kwenda Aston Villa bila kutajwa. Kisha Albert Grønbæk alisajiliwa kutoka Rennes kwenda Southampton kwa mkopo. Abdukodir Khusanov alisajiliwa kutoka Lens kwenda Manchester City kwa ada pauni milioni 33.6. Romain Saïss alisajiliwa kutoka Millwall hadi Crystal Palace kwa mkataba ambao haujawekwa wazi. Kisha Woyo Coulibaly alisajiliwa kutoka Parma kwenda Leicester City, imeripotiwa kwa ada pauni milioni 3. Jaden Philogene alisajiliwa kutoka Aston Villa kwenda Ipswich kwa takriban pauni milioni 20. Donyell Malen alisajiliwa kutoka Borussia Dortmund kwenda Aston Villa kwa mkataba ambao haujawekwa wazi. Kisha Emmanuel Agbadou alisajiliwa kutoka Reims kwenda Wolves kwa ada pauni milioni 16.6. Julio Sola alisajiliwa kutoka Lanus kwenda Bournemouth kwa pauni milioni 6.6. Kisha Antonin Kinsky alisajiliwa kutoka Slavia Praga kwenda Tottenham kwa pauni milioni 12.5. Matai Akinmboni alisajiliwa kutoka DC United kwenda Bournemouth kwa ada pauni 810,000. Wellington alisajiliwa kutoka Sao Paulo kwenda Southampton kwa uhamisho wa bure. Kisha Manchester United imethibitisha kuwa Ayden Heaven amejiunga kutoka Arsenal. Beki huyu ambaye ana umri wa miaka 18 anajiunga kwa ada ya pauni 1.5 kusaini mkataba hadi mwaka 2029 na zaidi ya hiari. Manchester City wamekamilisha usajili wa beki chipukizi Victor Eze kwa uhamisho wa pauni milioni 29.6 kutoka klabu ya Brazil Palmeiras. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 19 ametia saini mkataba wa miaka 4 na nusu kutoka Januari 21. Man City vile vile wamesajili kiungo wa Porto Nico Gonzalez kwa uhamisho wa pauni milioni 50 ili kupeleka matumizi yao ya Januari hadi pauni 180. Beki wa Chelsea Ben Chilwell ambaye ana umri wa miaka 28 amejiunga na Crystal Palace kwa mkopo kwa muda uliosalia wa msimu huu. Kisha Evan Ferguson ambaye ana umri wa miaka 20 amejiunga na West Ham kutoka Brighton kwa mkopo kwa muda uliosalia wa msimu. James Ward-Prowse ambaye ana umri wa miaka 30 amerejea West Ham kutoka Nottingham Forest baada ya klabu hizo mbili kufikia makubaliano ya kumalizwa kwa mkopo wake wa msimu mzima. Kiungo kati wa Chelsea Carney Chukwuemeka amekamilisha uhamisho wa mkopo kwenda Borussia Dortmund ya Ujerumani kwa ada ya takriban pauni milioni 2. Kisha beki wa Crystal Palace Rob Holding ambaye ana umri wa miaka 29 amejiunga kwa mkopo na wachezaji wanaotarajia kupanda daraja la Sheffield United. Mathys Tel ambaye ana umri wa miaka 19 amehamia Tottenham kwa mkopo kutoka Bayern Munich hadi mwisho wa msimu huu, kukiwa na chaguo la Spurs kufanya mkataba huo wa kudumu msimu wa joto wa takriban pauni 55. Beki wa Crystal Palace Jerry Schlupp amekwenda kwa mkopo Celtic. Kisha Ipswich wamemsajili mlinda lango Alex Palmer mwenye umri wa miaka 28 kutoka klabu ya West Bromwich Albion. Kipa wa Southampton na Jamhuri ya Ireland Gavin Bazunu ambaye ana umri wa miaka 22 amekamilisha uhamisho wa mkopo kwenda kwa Standard Liege ya Ubelgiji. Kisha Wolves imemsajili beki Nasser Djiga kutoka Red Star Belgrade kwa mkataba hadi mwaka 2030. Aston Villa wamekamilisha usajili wa mkopo wa Marco Asensio ambaye ana umri wa miaka 29 kutoka Paris Saint-Germain. Mshambulizi huyo wa zamani wa Real Madrid atasalia na Villa kwa muda uliosalia wa msimu. Beki wa Newcastle United Lloyd Kelly amekamilisha uhamisho wa mkopo kwenda Juventus ya Serie A. Kuna wajibu wa kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 katika mkataba huo wa hadi pauni milioni 20.
Kisha Everton wamethibitisha kumsajili Carlos Alcaraz kwa mkopo kutoka Flamengo. Aston Villa wamemsajili beki wa Chelsea Axel Disasi kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Kisha Tyrell Malacia amejiunga na PSV Eindhoven kwa mkopo kutoka Manchester United. Joao Felix akijiunga na AC Milan kwa mkopo kutoka Chelsea. Kisha Marcus Rashford akisajiliwa kwa mkataba wa mkopo na Aston Villa kutoka Manchester United na chaguo la kumnunua vile vile. Kisha Joe Hugill kutoka Wigan amerudishwa kutoka kwa mkopo Manchester United. Katika mikataba ya Chelsea ni pamoja na Aaron Anselmino kutoka Boca Juniors ameondolewa kwa mkopo. Kisha Gabriel Slonina kutoka Barnsley amerudishwa kutoka kwa mkopo. Trevor Chalobah kutoka Crystal Palace amerudishwa kutoka kwa mkopo. Kisha David Fofana kutoka Göztepe amerudishwa kutoka kwa mkopo. Kisha mwishowe kwamba Fulham wamekubali dili ya kumsajili Willian kwa uhamisho wa bure kurejea klabuni hapo, kwani makubaliano ya mdomo yapo. Na mpenzi mtazamaji, hizo ndizo dili za uhamisho ambazo zilifanyika katika dirisha hili la Januari la usajili. Kwa sababu tuko tunaangalia dili za usajili kutoka ligi kuu ya Uingereza. Asante sana kwa kunisupport katika hatua hii ya tetesi za uhamisho bara Ulaya. Zidi kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Nashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kunipa. Kama kawaida tuzidi pamoja na Mungu atawabariki sana.